Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, habari ni vipi? Kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki na United States of America and wherever you are, kwa maana popote pale ulipo, basi shukrani zikufikie. Habari kubwa kwenye michezo ni kwamba mara baada ya kuwa Young Africans wameweza kufanya usajili wa Jonas Mkude akitokea Simba ambako alikuwa ameitumikia klabu hiyo kwa takriban miaka 13, lakini ukijumlisha na ile aliyokuwa anachezea upande wa vijana utagundua kwamba ni zaidi ya miaka 13 kuwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini kumekuwa na maneno mengi kwamba imekuwaje Young Africans wamemchukua Mkude wakati watu wengi walikuwa wanategemea kwamba inawezekana wangeenda hata kusajili mchezaji mwingine wa aina ya Mkude kwenye ngazi ya kimataifa. Lakini kwa mchambuzi wa soka Amri Kiemba, ambaye huyu naye ni mmoja kati ya wachezaji wa zamani waliowahi kuchezea Young Africans, hali kadhalika Simba Sports Club kwa nyakati tofauti, amekuja kutoa mtizamo wake na kusema kwamba Mkude amefanya jambo zuri kukubali kwenda kuchezea Young Africans kwa sababu Simba walikuwa tayari wameshamwacha, kwa maana kwamba walikuwa wameshafunga naye mkataba wa kwamba bana, umefika wakati wako wewe kuondoka na utupishe tuweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Mkude alikuwa ni mchezaji huru ambaye hawezi kubaki bila kazi wakati yeye anajua kula ipo mguuni mwake, kwa maana kwamba mpira wa miguu ndio kitu ambacho kinamfanya aendelee kuishi mjini mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika ni itokee klabu ambayo itaweka ofa nzuri ambayo atakuwa na ihitaji zaidi. Lakini vile vile Mkude kwenda Young Africans amethibitisha wazi kwamba mpira ni taaluma, yani mpira ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo kama mchezaji unaipenda kazi yako huwezi kuiacha. Kwa hiyo kuna mambo mawili, ni either mchezaji uipende klabu yako alafu uache mpira au ucheze mpira kama kazi alafu klabu yenyewe itaona matokeo yako na itakupenda, na kama watakuwa na wanakuhitaji kwa baadaye basi wanaweza wakakutumia. Kwa hiyo Mkude amekuja kuthibitisha hilo kwamba Young Africans amekwenda kama mchezaji wa mpira ambaye anategemea shughuli hiyo ili iweze kumuingizia kipato. Kwa hiyo hata kwa wachezaji wengine hawatakiwi kuogopa kuchezea hizi timu mbili ambazo zimeonekana kuwa pinzani, kwamba mchezaji ukitoka Simba basi hutakiwi kwenda Yanga na ukitoka Yanga hutakiwi kwenda Simba. Hiyo imewahi kutokea hata kwa Bernard Morrison BM3 mwenyewe amecheza sehemu zote mbili, kacheza Simba, kacheza na Young Africans vile vile. Lakini hata Juma Kaseja amewahi kucheza Simba akacheza na Young Africans. Sasa maana yake kama Simba wao kwa baadaye watakuja kuihitaji huduma ya Mkude Jonas, basi itabaki kwa juu yao wao kwamba huu ni mchezaji ambaye alichezea kwenye klabu yetu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo labda anaweza akasema kwamba aje hata afundishe vijana kama ilivyokuwa kwa Musa Hassan Mgosi, ilivyo pia kwa Matola, wachezaji ambao kwa Simba ni kama wamekuwa walicheza wakaweka heshima kubwa, kwa hiyo baadaye wanakuja kusaidia club kwenye kuendeleza football ya kwao. Yote kwa yote, Jonas Mkude anaingia Young Africans, mashabiki wakiwa na mategemeo makubwa ya kutaka kumuona uwanjani, kitu gani ambacho atafanya ili kuhakikisha kwamba anazima kelele za watu wanaosema kwamba umri wake umekwenda na Young Africans wamepotea njia kumsajili Jonas Mkude. Binafsi unatazamaje usajili huo wa Jonas Mkude? Hebu niambie, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa.